Sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa yale mafanikio yetu katika maisha mafupi ya dunia na maisha marefu ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kunako uchamungu, ameyaweka kunako uchamungu kwa kufata maamrisho yake na maamrisho ambayo ameamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni wachamungu. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hutuba ya Ijumaa iliyopita ambayo tulikumbushana kazi katika mtazamo wa Uislamu, lakini leo tunaizungumzia kazi ya udalali. Leo tunaizungumzia kazi ya udalali, na tumeona tuiweke kazi hii ya udalali peke yake kwa sababu ni kazi ambayo ndugu zangu sote ni mashuhuda, inafanywa na watu wengi sana. Masiku ya nyuma ilikuwa imezoeleka kuonekana dalali ni mwanamme, lakini hivi leo ndugu zangu sote ni mashuhuda, wapo madalali wanawake wengi kweli kweli. Lakini pia kazi hii ya udalali kwa kule kuharibu baadhi ya madalali kuwa si waaminifu, kuleta matatizo makubwa katika jamii. Wako watu wanawalaani madalali kwa kuwauzisha nyumba ambazo sio sawasawa. Dalali anakwenda kumfahamisha mtu nyumba hii haijai maji, lakini wakati wa masika nyumba ile inaondoka na maji. Lakini madalali wengi si waaminifu. Basi jamii imeona kana kwamba kazi ya udalali si halali, jambo ambalo kisheria sio sawasawa. Leo ikionekanika shekhe ni dalali, basi jamii inastaajabu kwamba hata shekhe yule eti ni dalali naye, jambo ambalo inajuzu shekhe akawa ni shekhe lakini pia akawa ni dalali. Kwa hiyo tumeonelea tukumbushane kazi hii ya udalali, alimradi wale madalali ambao wanafanya kazi ya udalali wabaki katika sheria ambayo imewekwa na Allah kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nini hukumu ya udalali? Ma hukumu simsar fil Islam? Ni nini hukumu ya udalali katika Uislamu? Asimsaratu hiya tawassutu baina albai'i walmushtari. Kwanza ifahamike, udalali ni vile mtu kukaa kati ya yule muuzaji na mnunuzi. Hiya tawassutu baina albai'i walmushtari, udalali ni kukaa katikati mtu kati ya yule muuzaji na mnunuzi. Wasimsaru huwa alladhi yadkhulu baina albai'i walmushtari, na dalali mwenyewe ni yule anayeingia kati ya muuzaji na mnunuzi, mutawasitan, pale katikati, yani anayeuza na anayenunua, huyu anaingia katikati, ndiye anaitwa dalali. Kwa nini anaingia katikati? Liimdha'il bai'i, ili kupitisha ile bei. Wa huwa almusamma dalali, na huyu ndiye anaitwa dalali, kupitisha ile biashara ya mauzo, kwa maana huyu anaitwa dalali. Liannahu yadullu almushtari ala silai, kwa sababu dalali anamfahamisha yule mnunuzi juu ya ile bidhaa. Wayadullu albai'u ala alathmani, na anamjulisha yule muuzaji juu ya thamani. Wasimsaratu, na udalali, yahtaju nasu ilaiha kathira, watu wengi ndugu zangu wanauhitajia jambo hili la udalali. Fakathiru minan nas, watu wengi, la yaarifuna turka almusawamati fil bai'i, hawajui kuthaminisha Bei katika kuuza, washirai, na katika kununua. Wa akharuna laisa indahum qudratu ala tamhisi ma yashtaruna, na wengine pia hawajui, hawana uwezo wa kujua kulinganisha kile ambacho wanachokinunua, wa maarifatu uyubihi, na kujua aibu yake kile kitu. Wa akharuna laisa indahum waqtu almubasharati albai washirai bi anfusihim, lakini wako pia hawana muda kutokana na shughuli zao kuwa nyingi, hawana muda wa kwenda kuuza ama kununua wao wenyewe. Kwa hivyo utaja kuona kwamba asimsaratu amalan nafian, udalali ndugu zangu ni kazi ambayo yenye kuleta manufaa katika jamii kutokana na hayo ambayo tumeyaeleza. Shurutu simsar, masharti ya yule dalali. La budda an yakuna khabiran bima yatawassatu fihi baina albai'i walmushtari. Miongoni mwa masharti ya yule dalali anatakiwa afahamu, an yakuna khabiran, awe ni anajua, mwenye habari, fima yatawassatu fihi baina albai'i walmushtari, katika kile kitu ambacho anakikalia katikati, kati ya yule anayemuuzaji na mnunuzi. Asijekuwa dalali anadalalia nyumba kwa mfano, lakini nyumba ile haijui ina aibu ipi. Huyu dalali hawezi kukubalika kisheria. Kwa hiyo dalali miongoni mwa masharti, la budda an yakuna khabira, hapana budi awe ni mwenye habari, mwenye kujua, fima yatawassatu fihi baina albai'i walmushtari, kile kitu anachokikalia kati ya yule muuzaji na mnunuzi, mpaka asilete madhara kwa wale wote wawili, yani asilete madhara kwa huyu muuzaji na asilete madhara kwa huyu mnunuzi, kwa kudai kitu ambacho ana elimu nacho na wa huwa laisa kadhalika, na yeye si hivyo. Yani dalali asidai kwamba mimi nyumba fulani naifahamu hasa ilivyo, ni nyumba ambayo maji hayajai pale, ni nyumba ambayo nzuri, lakini kumbe ni muongo, anaongopa maneno yake yale anasema ili tu amvutie yule mnunuzi anunue, yeye apate fungu lake. Isije kuwa hivyo. Lakini pia dalali, wala budda an yakuna aminan sadiqan, ni anatakiwa dalali miongoni mwa masharti awe ni muaminifu, ni mkweli, wala hamdhulumu huyu aliyenunua na wala hamdhulumu huyu aliyeuza. Aliulizwa Imam Malik rahimahullahu an ajri simsar, aliulizwa Imam Malik kuhusiana na malipo ya huyu dalali. Je, dalali anaweza kulipwa? Akasema la ba'sa bidhalik, hapana ubaya katika hilo, bali mtu anaweza akamwambia dalali kwamba kwa mfano, bi hadha thawba fama zada ala kadha wa kadha fahuwa lak. Akamwambia mtu kwa mfano anayeuza nguo, yule muuza nguo amemwachia dalali, akamwambia uza nguo hii thamani kadhaa, kiasi kadha kitachozidi basi hicho ni chako. Uislamu unaruhusu jambo hilo, halina matatizo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimuna inda shurutihim, Waislamu wanakubaliwa yale makubaliano ambayo wamekubaliana katika masharti yao. Kwa mfano kama tulivyoeleza, inawezekana wewe una nyumba yako unauza, ukamueleza dalali kwamba nyumba yangu hii nauza milioni 20, utakayozidisha ni yako. Uislamu hauna matatizo. Almuhimu tu ni kwamba yule dalali awe ni mkweli katika lile jambo. Inajuzu pia dalali kuchukua fedha kwa wote wawili, yani kwa huyu anayemdalalia na kwa huyu ambaye amempa kazi ya udalali. Inajuzu kwa dalali kuchukua fedha kwa huyu ambaye aliyempa kazi ya udalali na yule ambaye anakwenda kumuonyesha kile kitu. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anahitaji gari, mtu huyu ukaelewana naye kwamba kwa sababu unahitaji gari na mimi ni dalali, utanilipa 200,000 kwa mfano, na yule ambaye anakwenda kuuza ile gari pia ukachukua 200,000. Jambo hili kisheria pia, muda wa kwamba maelewano yapo katika hilo, halina tatizo. Lakini pia dalali anatakiwa anachochukua lazima awe kinajulikana. Ni haramu dalali kuchukua kitu ambacho atakuwa ameficha. Kwa mfano, Anaweza mtu akamweleza mtu, niuzie gari yangu hii milioni 10, alafu milioni 10 hiyo utakayouza nitakupa milioni 2 kwa mfano, ama milioni 1. Dalali yule akauza gari ile milioni 15, alafu akaficha jambo fulani. Jambo hili kisheria halikubaliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara aya ya 188, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msiliane mali zenu kwa batili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuliana mali kwa batili. Kwa maana dalali anatakiwa kile ambacho anachokiuza na kile ambacho alichompeleka yule mtu ambaye ananunua, malipo yake yule dalali yawe ni yenye kufahamika. Biikhtisar, kwa ufupi ndugu zangu, muda wa hutuba hautoshi kuyaelezea mengi ambayo yanahusiana na udalali. Asimsiratu jaizatun bishartin an yakuna simsaru aliman bima yabi'u wa bima yashtari. Udalali ni jambo ambalo linajuzu kisheria kwa sharti yule dalali awe ni mwenye kujua kile anachokiuza na kile ambacho anachokinunua yule aliyempeleka kununua. Lakini pia dalali anatakiwa awe mwaminifu, mkweli, ambaye haangalii maslahi yake isipokuwa anaangalia maslahi ya wote. Ndugu zangu, kwa ufupi, udalali ni jambo ambalo linajuzu, lakini kwa masikitiko makubwa madalali wengi ndugu zangu hawako kama vile ulivyofundisha Uislamu kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madalali wengi wa leo wanatokezea hata kukwamisha biashara. Wako madalali wanakwamisha biashara za watu kwa sababu tu amepatana na mtu bei ambayo anaona yeye hawezi kuwa na maslahi katika bei ile. Bali wako madalali wanawaingiza watu katika matatizo makubwa. Dalali anakwenda kumfahamisha mtu kwamba nyumba hii haina tatizo, kumbe nyumba ile ina kesi, nyumba ile sio ya yule anayeuza, bali yawezekana ni ya huyo anayeuza, lakini nyumba ya mirathi. Mtu ananunua nyumba ile, alafu baadaye anatokezea mtu mwingine akidai kwamba nyumba ile ni yake. Kesi inakwenda, mwisho wa siku ndugu zangu, matatizo yanakuwa kwa yule aliyenunua. Udalali wa namna hii ndugu zangu ni haramu, haufai. Na tuwaombe madalali, kila dalali anatakiwa ausome ule udalali, kwa sababu asije akaingia katika kudhulumu mali za watu hali ya kuwa hafahamu wakati mwingine, lakini hali ya kuwa anafanya kusudi katika hilo. Kwa hiyo dalali anatakiwa ausomee ule udalali wake ili ajiepushe na haramu. Kwa hiyo kwa ufupi ndugu zangu, udalali ni kazi ambayo inajuzu katika Uislamu, na kama tulivyoeleza katika hutuba zetu za nyuma kwamba udalali, kazi ya udalali ama kufanya kazi ni ibada. Kwa hivyo tunasihiane sana ibada ili iwe sawasawa, lazima mtu uisomee ibada ile. Kwa hiyo kila mmoja ndugu zangu, mfanya biashara anatakiwa aisomee ile biashara yake ili ajichunge na riba, ajichunge na haramu. Lakini mfanyakazi vile vile atakiwa asomewe sharti za kazi. Almuhimu, kwa sababu ni ibada, ni lazima tusome ili tusije kuingia katika haramu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Allahu Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. خير سببا وبابا ومفتاحا، ووعد المتقين بالسعادة والنعيم المقيم في جنات النعيم.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qad adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa bayyana lahum tariqa as-sa'adati wash-shaqawa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya kutazama kazi ya udalali katika hutuba ya mwanzo, na kama tulivyoeleza kwamba ni kazi ambayo inafaa kwa masharti yake, hutuba hii ya pili tutakumbushana mambo manne ambayo tukiyashika hayo ndugu zangu, riziki zetu ndugu zangu zitakuwa nyepesi mno. Nirudie kusema tena, Allah pekee ndugu zangu ndiye anayetoa riziki, hana msaada katika kazi hiyo ya kutoa riziki. Vile mwanadamu kuona kwamba ana jini wake, ana kitu chake ambacho hicho kinampa riziki zaidi ya Allah, hiyo ndio shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na dhambi hiyo. Kwa hiyo kila mmoja afahamu ya kuwa Allah pekee ndio anayetoa riziki. Katika kule kutoa riziki ndugu zangu, yako mambo ambayo tukiyashika basi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika kazi zetu. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika majambo yetu. Kama tujuavyo ndugu zangu, yule mfanyabiashara anapenda akienda kufungua duka lake auze sana, lakini mfanyakazi pia apenda anapokwenda kazini mambo yawe mazuri, aongezwe mshahara na mambo yaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo tukiyashika haya mambo manne ndugu zangu, ambayo tutakumbushana muda si mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala atatutengenezea ndugu zangu majambo yetu. Jambo la mwanzo ndugu zangu ambalo tutatakiwa tushikane nalo ni jambo la uchamungu. Uchamungu ndugu zangu ni jambo muhimu sana. Kila mmoja wetu anatakana ashikamane na uchamungu. Uchamungu ni kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa yuko dhahiri na anapokuwa yuko siri. Na huu ucha Mungu ndugu zangu aweza kuufikia mtu sifa hii ya ucha Mungu hata ambaye alizini sana, hata ambaye alifanya madhambi mengi sana, anaweza akaufikia ucha Mungu kwa kule kutubia toba ya kweli. Na dalili ya haya nawakumbusha ndugu zangu, tukiwaangalia masahaba historia zao, mwangalie Saidina Umar ambaye leo akitajwa tunasema radhiallahu anhu. Kabla ya kuwa Muislamu ndugu zangu alikuwa ni mwabudia masanamu, alifanya ya kufanya mengi sana, lakini Saidina Umar leo akitajwa tunasema radhiallahu anhu, lakini katika wale wacha Mungu ambao wametabiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yuko hai hapa duniani. Hii inatupa picha ndugu zangu kwamba kumbe ucha Mungu anaweza kuufikia hata mtu ambaye aliyefanya makosa huko nyuma akatubia toba ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umkubalia toba yake na umweka katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Tahrim, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya kuokoka katika mabalaa mbalimbali. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu humpa riziki mtu huyu katika namna ambayo asioitazamia. Yani mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala humtengenezea njia ya kuokoka na mabalaa mbalimbali, lakini pia Mwenyezi Mungu humpa riziki mtu huyu katika namna ambayo haitarajii. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho tunatakana tushikane nacho ndugu zangu, tushikane na uchamungu. Uchamungu ndugu zangu ndiyo siri ya kupata mafanikio. Hata wale watu wafuasi wa Nabiullahi Musa, Nabiullahi Isa alayhi salam, walimuuliza pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoyanukuu maneno yake katika Suratu Maida aya ya 112, idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa.
Wanafunzi wa Nabiullahi Isa walimuuliza Nabiullahi Isa alayhi salam, ewe Isa mwana wa Maryam, je, anaweza Mola wako kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Nini aliwajibu Nabiullahi Isa? Qala taqullah in kuntum mu'minin, aliwaambia muogopeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnamwamini. Kwa hiyo takwa, ndugu zangu, ndiyo msingi wa mtu kupata riziki kwa njia nyepesi sana. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, tunatakana ndugu zangu tudumu na ukarimu. Ukarimu ni ile hali ambayo mtu anakuwa mkarimu wa kutoa. Imethibiti katika hadithi ya kwamba kila siku wana Adam tunapopambaukiwa asubuhi, malaika wawili hututeremkia. Malaika mmoja akiomba dua akisema, ewe Mwenyezi Mungu, mpe yule mwenye kutoa, mpe badali, na mpe yule mwenye kuzuia kutoa kuharibika mambo yake.